That is why malaika alitumwa kulingana na Revelation 14. Eh? Malaika ndiye alifanya nini? Alitumwa. Akuja afanye nini? Akawe under directive of who? Si binadamu yeyote. Na ingine Yesu mwenyewe akafanya nini? Akaja, si binadamu. I want to read this book where you have been reading. The church militant is imperfect. Inasema the church militant is not the church triumphant. Church militant, mnajua military?
Yeah.
Yeah?
Iko kwa mapambano.
Bado tuko katika mapambano.
Kanisa liko
Military ni watu wanayechukua viti kwa kifua. Enye mama kibisi mubukulanga bi ngajelo mnaita viketi. Kwa nini? Kwa kifua mkipiga watu ngumi.
Sini.
Hata mimi nasikia hata siku hizi bado.
Hao ndio walinipiga wakanifukuza.
Hao ndio walipiga huyu wakafukuza yeye.
Ndio nakwambia wanasema hivi, the church militant is not the
Walinipiga karibu watoe macho. Alimpiga wakamfukuza.
Jeshi ya kanisa.
church triumphant.
Mm.
Wale watu wanatumia kifua na ngumi na njia za ukora kupata kiti ama kufanya mambo kanisani, hawa sio washindi.
Eh. Mm. Mm.
Are we together? And the earth, anasema and the earth is not heaven. Duniani si wapi?
Mbinguni.
Nyinyi mtaenda kusoma hiyo. Nataka niwaseme. The church triumphant will be faithful and Christ-like. Church
Triumphant.
Washindi.
triumphant. The work is soon to close. The members of the church militant who are proved faithful will become church triumphant. Wale waliokuwa kwa kanisa hili wakiwa church militant watakaye tubu na kuvunjika na kukubali Yesu na kumrudia Yesu na
Ah. Ni ukweli mtupu hiyo. Eh.
Watakuwa washindi.
kukubali uongozi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu.
Alafu hawatabaki hivyo, watakuwa church triumphant.
Amina.
Asante.
Church triumphant ni wale wanasema sio mimi
Ni Yesu.
Bali ni
bali ni nani?
Yesu.
Hawa ni washindi.
Amina.
Ubarikiwe mzee.
Are we together?
Wamekubali kutubu na kurudi.
Eh.
Ndio.
Yeah?
Eh.
So we shall continue.
Amina.
Kwa hivyo anapomalizia hivyo Ezekieli 9.
Tamu sana.